Kumbukaneni njiani, msipitane shidani, gusa majeraha, ombeni faraja, gusaneni majeraha, mkahurumiane. Tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya 15 ya mwaka C wa Kanisa, tarehe 13 Julai 2025. Waonaje wewe katika hawa watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Ndugu zangu, tunaalikwa leo kuwa jirani wa muhitaji ili tuweze kuurithi uzima wa milele. Somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 14. Katika kitabu hiki tunapatiwa maana nyingine ya kujua mapenzi, namna nyingine ya kujua mapenzi ya Mungu, yaani kusikiliza moyo wako. Ndugu zangu, tunaweza kujua mapenzi ya Mungu kwa kusali, kusoma maandiko matakatifu, kuwauliza watu wenye maarifa au mang'amuzi zaidi yetu, lakini pia kwa kuwa watu wa tafakari, watu wenye kusikiliza sauti ya Mungu moyoni mwetu. Sheria ya Bwana haifichiki wala haiko nje ya uwezo wetu. Haiko mbinguni wala haiko ng'ambo ya bahari, iko karibu sana, iko moyoni mwa kila mtu. Mungu anataka kutoka kwetu kile ambacho mioyo yetu inataka. Sheria ya Mungu inatokana na asili yetu kama wanadamu. Mungu aliumba mioyo yetu vizuri. Ninaposema kile ambacho mioyo yetu inataka, namaanisha katika ilivyoumbwa, mioyo hii inatamani na inahamu na haitulii mpaka itakapofika kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka tuungane na yeye, na ndicho ambacho alikiweka katika mioyo yetu. Lakini mioyo yetu ilipofushwa na shauku ya dhambi, na hivyo basi wakati fulani mioyo yetu hiyo si katika ukweli kabisa wa moyo ulivyo, bali katika ukweli wa juujuu ambao tunao sisi, mioyo yetu inatuelekeza na kutaka kile ambacho Mungu haitaki. Mungu anatuambia sheria yake imeandikwa katika mioyo yetu. Tuisikilize, tuitafakari sheria hiyo ya Mungu, tusiitafute katika matukio, katika mambo, tuitafute ndani kabisa ya mioyo yetu. Sheria ya Mungu inaendelea kusomwa, inatusaidia kutambua ubora wetu zaidi uliojificha ndani mwetu na hutuonyesha pia udhaifu wetu, huku ikituhimiza kufanya au kutokufanya jambo fulani kutokana na uzuri au ubaya wa jambo husika. Kuna mara tunafanya maamuzi mabaya kwa sababu tuliweka kando sauti ya mioyo yetu. Leo Mungu anatuambia tusihangaike kutafuta mapenzi yake mbali, turudi ndani ya mioyo yetu. Lakini je, tunao huo muda wa utulivu wa kumsikiliza Mungu anenaye ndani yetu? Au tuko watu wa kukurupuka na wenye kuongozwa na miemko zaidi kuliko upendo wa moyo? Katika somo la pili la siku ya leo linalotoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 20, tunaanza kwa kuelezwa kile ambacho Paulo anakifanya. Yeye yuko gerezani, lakini anapotembelewa na Epafra anamletea habari ambazo zinamsikitisha kidogo. Anaambiwa juu ya Wakristo wa kanisa la Mashariki ya Kati wanaoonekana kuamini kwamba mbingu zinakaliwa na nguvu na roho ambazo zina nguvu zinazoweza kuathiri maisha ya mwanadamu. Na watu wanasadikishwa kwamba roho hizo zina nguvu zaidi ya Kristo. Paulo anaanza barua yake kwa watu wa kanisa la Wakolosai kwa kumsifu Kristo kwa wimbo tunaousoma leo. Sehemu hii ya kwanza inadhihirisha ukuu wa Kristo juu ya viumbe vyote. Huko katika sehemu ya pili ya somo letu la leo, Mtume Paulo anatangaza kwamba Kristo ni wa kwanza katika viumbe vipya, kuwa alikuwa wa kwanza kushinda kifo na kufungua njia ya Mungu kwa ajili ya wote. Viti vya enzi, utawala, enzi, mamlaka, roho za ajabu zinazotisha, lazima zote zinyenyekee kwake. Tujiulize ndugu zangu, je, sisi wa Kristo Tumeshinda hofu juu ya pepo wachafu, juu ya waganga na wapiga ramli? Je, huku kuwepo kwa watu wengi ambao wanajihusisha na mambo ya kishirikina ni sehemu inayoonyesha nini kama sio kwamba inaonyesha watu wengi bado hawajamjua Kristo? Je, imani hizo zinaweza kupatana na imani katika mamlaka ya Kristo juu ya vyote? Sisi wa Kristo tunafundishwa leo, Kristo ana nguvu juu ya yote yale ambayo yanaweza yakamtisha na kumwogopa mwanadamu. Twende tukauhubirie ulimwengu, tukaufundishe ulimwengu, umjue, umpende na kumtumikia Kristo aliyemweza yote na ambaye katika yeye yote yanawezekana, hakuna chenye kumshinda. Tunafika sasa katika kilele cha lile wazo letu la leo kwamba kuwa jirani ya muhitaji nawe uurithi ufalme wa mbinguni. Tunapata wazo hilo kupitia simulizi la Injili takatifu ya siku ya leo linalotoka katika Injili kadiri ya mwinjili Luka sura ya 10 mstari wa 25 hadi wa 37. Ndugu zangu, katika simulizi hili tunaambiwa hatimaye tutaona nafasi ya pekee ya huyu Msamaria. Katika tamaduni za Wayahudi walikuwa wakiwadharau Wasamaria kwa sababu kadiri yao Wayahudi, Wasamaria walikuwa wameacha mila za baba zao, wamechafua dini na taratibu za kipagani na kuishi katika uchafu wa kiibada. Leo katika simulizi la Injili tunafika mwishoni kwa kuona katika simulizi la Yesu kuwa hata Wasamaria waliweza kutenda mema kuliko Wayahudi. Tunasimuliwa leo habari ya mwanasheria mmoja aliyesimama ili kumjaribu Yesu na kumuuliza, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu anamjibu kwa swali lingine, imeandikwa nini katika sheria? Mwanasheria anajibu kilichoandikwa katika sheria kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, kadiri ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5. Pili, anaongeza kwa sheria ambayo haikusisitizwa sana na walimu wa sheria. Hii ameichukua kutoka katika kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari wa 18. Kwenye ile kumpenda Mungu inaongezwa na jirani yako kama nafsi yako. Yesu katika majibu ya mwanasheria huyu anamsifu kwa kuwa amejibu vema, lakini anamweleza mwanasheria huyo asibaki tu kwenye kujua kwamba ampende Bwana Mungu wake kwa moyo wake wote, kwa roho yake yote, kwa nguvu zake zote na jirani yake kama nafsi yake, bali afanye hivyo, asiishie tu kwenye kujua, afanye hivyo naye ataishi. Mwanasheria huyo bila shaka, labda kwa sababu alisifiwa, anaongeza swali kwa Yesu. Anaendelea kumjaribu Yesu, anamuuliza, na jirani yangu ni nani? Ndugu zangu, swali hili lilikuwa na mtego ndani yake, kwani kulikuwa na mjadala unaoendelea kati ya marabi kuhusu jirani ya mtu ni nani au ni yupi. Wote walikubali kwamba watu wanaoishi mbali na Israeli na wale walio maadui wa Israeli hawakupaswa kuchukuliwa kama majirani. Katika kujibu swali hili la mtego, Yesu anatoa jibu kwa kusimulia hadithi, jibu ambalo linamwangazia mwanasheria huyu kujua jirani wa mtu ni yupi. Mtu mmoja alitekwa na wanyang'anyi na alipokuwa akishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Tunaambiwa kwamba umbali wa safari hii kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko unakadiriwa kuwa kilomita 27, na kama ni mwendo wa kutembea ni takriban saa 5 za mwendo wa kutembea kwa miguu. Yesu anasema mtu huyo alishambuliwa na wanyang'anyi ambao walimpiga wakamnyang'anya kila kitu na kumwacha karibu ya kufa. Mtu huyu alikuwa nani? Hatujui ni nani. Kando ya barabara alikuja kuhani na Mlawi. Walawi walikuwa ni kama watunza sakristia katika hekalu kwa siku hizi za leo. Huyu kuhani na huyu Mlawi ni Wayahudi wawili na watu matajiri waliokuwa na maoni yaliyo wazi na ya juu juu ya elimu ya Mungu na elimu ya dini. Walionekana kati ya watu kumpenda Mungu zaidi ya wengine. Lakini tunaambiwa kwamba Kuhani huyu na huyu Mlawi walipomwona yule wakapita kando. Alianza kuhani akapita kando, baadaye Mlawi naye akapita kando. Kwa nini walipita kando? Hatujui. Labda waliogopa kuwa wenyewe nao watashambuliwa, au labda walikuwa na wasiwasi juu ya kupoteza usafi wao wa kiibada, au labda hawakuruhusiwa kushika maiti. Hatujui. Lakini Yesu anaonyesha kuwa sababu halisi ya kuhani huyo na huyu Mlawi kutomsaidia yule aliyevamiwa ni kwa kuwa walikuwa wakiishi dini kwa namna isiyo sahihi. Kwa kutokuishi vema dini yao, mioyo yao ilikuwa migumu kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyatekeleza. Walikuwa na mioyo migumu katika kuisikiliza sauti ya Bwana. Hawakuwa na hisia kwa wale walio na uhitaji. Sisi je, dini yetu ni ya kweli? Tunaiishi vema? Mara nyingi mno, ndugu zangu, mazingira yanatuonyesha, ushahidi unatuonyesha kuwa mara nyingi tunakwepa kusikiliza sauti ya Mungu, sheria ya Mungu mioyoni mwetu, labda kwa uvivu wa kufikiri kisawasawa au kwa kuishi katika mazoea mabaya. Mara nyingi tunakwepa misalaba tunayokutana nayo katika njia zetu za maisha ya kila siku. Tunajikuta tukisema, hili si jambo langu, zipo taasisi za kutatua matatizo haya. Hii ni kazi ya serikali, hii ni kazi ya askofu au ya paroko, hii ni kazi ya mama mkuu au ya mkuu wa nyumba, hii ni kazi labda ya mme wangu, sio kazi yangu, hii ni kazi labda ya mke au ni mambo ya watoto. Sitaki shida yoyote katika kazi yangu. Saa nyingine mapadri tunasema, mimi kazi yangu ni kutoa sakramenti, haya ni mambo ya walei. Au saa nyingine nitachelewa kwenye ibada, siwezi kuacha hili ninalolifanya, wapo wengine nao wangoja wafanye. Ni kweli lazima tuheshimu mipaka na kazi ya kila mtu, lakini katika mazingira fulani Mungu anapotuletea msalaba au kutuita katika kutekeleza huduma ya upendo, tujiulize, sababu kama hizo zina thamani mbele ya Mungu? Je, naweza kufanya nini na dini ambayo inanikataza kujihusisha na watu, kuwa mbali nao, kupita upande mwingine na kuiacha jamii ikiangamia? Hiyo kweli tutaita ni dini ya kweli? Ndugu zangu, tukumbuke kuwa huyu Msamaria alikuwa akienda zake, alikuwa na mipango yake, lakini alipomwona yule aliyejeruhiwa alimuhurumia, akamwendea, akamfunga majeraha yake, akayatia mafuta na divai, akampandisha juu ya punda wake, akampeleka kwenye nyumba ya wageni, akamtunza. Shughuli zote hizo amezifanya huyu Msamaria. Hakujali kupoteza muda, mali, wala kuhatarisha maisha yake. Hakuogopa kupewa kesi ya kuhusika katika tukio hilo la kumjeruhi mtu huyo, wala hakuogopa kupata usumbufu wa kushirikiana na serikali kutoa ushahidi katika kesi hiyo. Hakuona kinyaa cha kugusa majeraha ya yule aliyechubuliwa kwa ubaya wa binadamu na jeuri zao. Msamaria huyu alikabiliana na mtu aliyehitaji msaada. Ndani ya moyo wake alihisi huruma, na kutoka wakati huo alitii moyo wake kuliko kichwa chake. Alisahau kuhusu biashara na shughuli zake, alijishusha tu na kusaidia. Mwisho wa simulizi lake, Yesu anamruhusu mwanasheria aliyemuuliza swali awe yeye wa kutathimini tukio hilo. Anamuuliza, waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Mwanasheria yule akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu pia katika hili anamwambia, enenda zako nawe ukafanye hivyo. Ndugu zangu, tusiishie tu kutafuta sheria ya Mungu na kuijua, twende tuitekeleze pia. Mungu anatupa katika mazingira mbalimbali. Ndugu zangu, mipaka ya neno jirani haipo katika umbali, bali jirani ni yule anayethibitisha upendo wa dhati na huruma kwa mtu ambaye au hali ambayo ipo kwa wakati husika. Wakati mwingine tunaweza tukawa jirani kwa watu walio mbali. Wakati mwingine tunaweza tukawasaidia watu walio mbali nao tukawa majirani nao. Na wakati mwingine tukawa hata mbali na sio majirani na wale tulio karibu nao. Maneno ya mwisho ya Yesu kwa mwanasheria yanafupisha ujumbe wote wa siku ya leo. Nenda ukafanye hivyo. Ndio hiki ndugu zangu tulichokisema, tuwe majirani wa wahitaji, nasi tutaurithi uzima wa milele.
Mhitaji anaweza akawa mtu yoyote yule, hali yoyote ile, na tunaweza tukasaidia, si labda kwa mali, wakati mwingine ni kwa vipaji, wakati mwingine ni kwa sala, wakati mwingine ni kwa ushauri, wakati mwingine ni wa kutabasamu, wakati mwingine ni wa kutia moyo watu wanapokuwa wameanguka na wamejeruhiwa katika mambo mbalimbali. Ulimwengu uliojeruhiwa kwa dhambi tunautibu vipi kama sio kwa kuomba huruma ya Mungu mara nyingi, kufunga, kusali na kujitolea kwa ajili sadaka mbalimbali, kufanya malipizi kwa ajili ya dhambi za ulimwengu huu. Tuwe majirani na walio katika shida, wanaohitaji msaada wetu, sio tu wa fedha, msaada wetu wa kiroho, ushauri. Tuwe majirani wa wanaogombana katika ndoa zao, sio kwa kuzidi kutoa maneno huku na kupeleka kule kutafuta visa na kuhamasisha ili wazidi kugombana, bali kuwa majirani kwa kwenda kupeleka upendo, kwa kwenda kuwahimiza amani, kwa kwenda kushuhudia upendo wa Mungu kati yao. Tuwe majirani ya wanaoteseka kwa kukosa haki zao katika jamii. Tusifuate tu mkumbo, tusisikilize tu mambo, na wala tusiogope. Wakati mwingine tukishaona watu wanapigwa, wanajeruhiwa, tunaogopa sisi tuingia katika mambo fulani, kusema mambo fulani, kwa sababu nasi tutapigwa. Tuwe na upendo wa dhati katika Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombe. E Mungu, wawezeshe wote ambao kwa imani wanayoungama wanahesabiwa kuwa Wakristo, wayakatae mambo yanayopingana na jina hilo na kuyafuata yale yanayopatana na jina hilo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Na kutakia Dominika njema na tafakari njema ya neno la Mungu. Usiache, usisahau kuendelea kuyashika majeraha ya wenzako na kuvumiliana na kusaidiana. Mungu akulinde na kukubariki kwa baraka ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.